Katika mradi wetu huu wa SEBEP kuna activities mbalimbali ambazo zinakuwa implemented, miongoni mwao ni ujenzi mbalimbali wa vituo vya mafunzo ya amali, lakini vile vile chuo cha ubaharia, na vile vile tuko na ujenzi wa hostel za wanawake kwa upande wa Kisti pale, lakini maghala ya oil na gesi, na vile vile tunajenga kituo cha incubation center chini ya Wizara ya Uwezeshaji. Lakini vile vile ukiachana na masuala ya miundombinu hiyo, tuna studies mbalimbali ambazo zinatakiwa zifanyike katika mradi huu wa SEBEP. Sasa leo hii tumekutana hapa ikiwa ni miongoni mwa hizo activities zetu za mradi kwa ajili ya kuendeleza process hizi za kuzitekeleza hizo activities zetu. Kwa hiyo leo tumekutana hapa ili tuweze kusign mikataba ambayo au mikataba na wale washauri elekezi ambao wamebahatika kupita katika mchakato wote ambao wa kimanunuzi. Kwa leo hii watasign mikataba hii kwa lengo la kutekeleza kile ambacho tumekubaliana kutekeleza. Tuko na mikataba mitatu hapa ambayo tukijaliwa tutaisign. Mkataba mmoja ni mkataba wa procurement specialist. Ni moja ya requirement ya mradi kuwepo mtaalamu wa masuala ya manunuzi, na hii lengo lake kubwa ni kusaidiana na kuweza kuzidi kumjengea uwezo mtaalamu wetu wa masuala ya manunuzi katika mradi. Kwa hiyo yeye huyu atakuwa yuko bega kwa bega na mtaalamu wetu wa masuala ya manunuzi katika mradi ili kuhakikisha kwamba kazi za manunuzi katika mradi wetu huu wa SEBEP zinaendana na viwango na vigezo vyote vinavyotumiwa na benki pamoja na sheria zetu za hapa ndani. Kwa hiyo tutakuwa naye mtaalamu huyu kwa muda wa mwaka mmoja kwa ajili ya kuweza kusaidia na kuweza kumjengea uwezo zaidi. Lakini vile vile katika mradi wetu huu wa SEBEP tunatakiwa tutengeneze mpango mkakati wa masuala ya incubation center, kama vile nilivyowaambia kwamba tunajenga hii incubation kwa ajili ya kulelea hawa wajasiriamali ambayo itakuwa chini ya Wizara ya Uwezeshaji kupitia ZEEA, Zanzibar Economic and Empowerment Agency. Kwa hiyo tunatakiwa tuweko na mpango mkakati ambao utaongoza kwa muda wa miaka 5 katika mafunzo mbalimbali watakayokuwa wanayatoa. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kama nilivyozungumza kuna vyuo hivi vya mafunzo ya amali ambavyo vitajengwa vitano. Taratibu za kimazingira zilishafanyika zote katika vituo hivi vya mafunzo ya amali vitano, ambao vitatu viko hapa Unguja na viwili viko Pemba. Lakini kwa bahati kutokana na sehemu moja kuingia katika mradi mwingine wa serikali, kwa hiyo imebidi tuweze kubadilisha eneo kutoka sehemu ya Mangapwani ambapo asili ndio tulikuwa tulitarajia tujenge hicho chuo cha mafunzo ya amali kwa wilaya Kaskazini B, na sasa hivi tumehamia katika eneo la Pangatupu. Sasa kwa vile taratibu za kimazingira zilishafanyika kule na kwa vile tumebadilisha hilo eneo, imebidi lazima lile eneo jipya nalo tulilolipata sasa hivi liweze kufanyiwa zile taratibu za kimazingira kama utaratibu unavyoeleza. Kwa hiyo tulitangaza hii tenda kwa ajili ya kumtafuta mtaalamu wa kuanza taratibu hizi za kufanya scoping and screening katika lile eneo ili kuendea katika kufanya ile ESIA, tathmini ya kimazingira, na tulimpata mtaalamu huyo na kazi ameshaifanya, na leo hii miongoni mwa mikataba ambayo itaweza kusainiwa ni mkataba huo wa screening and scoping. Kwa hiyo ni mikataba mitatu tutaisaini leo hii, na hii ni mwendelezo tu. Hapo nyuma tulishawahi kusaini mkataba wa mshauri elekezi ambaye Ana design michoro ya chuo cha mafunzo ya bahari au kwa ufupi tunaita chuo cha ubaharia. Huyu ilikuwa ni Digital Consultancy wa Dar es Salaam, na kwa taarifa tu sasa hivi kazi hii imefikia, iko takriban katika hatua za mwisho kuweza kukabidhiwa ili kuenda katika masuala ya kutafuta mkandarasi wa kuanza kujenga.
Kwa jina naitwa Ali Sultan Malik, ni mshauri elekezi wa kuandaa mpango mkakati au business plan ya miaka 5 ya kujenga uwezo kwa wajasiriamali wetu katika sekta za uchumi wa buluu, ambapo zaidi tunatarajia itatumika na kituo cha kulelea wajasiriamali, yani Zanzibar Tourism Business Incubator. Na kazi hii itaweza kusaidia kuweza kuandaa mpango ambao utaweza kujengewa uwezo, lakini vile vile kuweza kuunganisha fursa za wao kuweza kupatiwa msaada wa kifedha, lakini vile vile wahisani ambao wataweza kuibua hivi vipaji na kuweza kuajirika katika sekta za ujasiriamali. Kazi hii tunatarajia kuifanya na kuikamilisha kwa mashirikiano ya waratibu wa mradi, lakini vile vile pamoja na mashirikiano ya wananchi katika ukusanyaji data, lakini vile vile sekta na taasisi za serikali kama Wizara ya Uchumi wa Buluu, sekta za biashara na hali kama hizo, na tunatarajia kuifanya ndani ya muda wa miezi 2.
Kwa jina naitwa Masudi Al Musa, ni mshauri mwelekezi kutoka hapa Zanzibar. Leo nimesaini mkataba wa kufanya screening and scoping kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa training center Pangatupu. Tenda hii ilikuwa ni ya watu wengi, lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa mimi, na naahidi kwamba nitafanya kazi kwa mujibu wa TOR niliyopewa ili kukamilisha yale yote ambayo yamo katika ile TOR na kuleta kazi iliyo mzuri.
Nimesaini mkataba kwa ajili ya ushauri wa manunuzi. Kwa hiyo kwenye mradi huu tutegemee kwamba nitashirikiana na wanunuzi waliopo kujenga uwezo pamoja na kuwasaidia ili tuweze kutekeleza yale yote yaliyoko kwenye mpango wa manunuzi katika mradi huu.